Haya.
Kumbuka Monday ni ile siku. Monday ni ile siku.
Monday. Na ni siku na kuna wale wanapeana.
Ah, ni waliitisha. Wanapeana nini?
Kama wewe ni dem ya mtu ambaye uko hapa kwenye Facebook, machali huku nje wanapeana 5 days.
Aha.
Kuna zinakuwa siku 5.
Aha. Oh, wanapeana 5 days present. Wow.
Kuna kama wewe mwanaume umejiweza unapeana siku 3, mrembo wako anakupea siku 2. Kama mrembo umejiweza unapea mwanaume wako siku 3.
Make sure ukisema kupewa na malizia hapo mbele na gift. Kuna watu wako na hivyo mind nyumbani pale.
Gift, unampea gift. Okay, gifts, presents ama special moments.
Zawadi.
Unajua pia special moment inakuanga poa.
Yeah.
Kuna mtu anaweza kuambia anaweza kupeleka place poa, that's a special moment.
Yeah.
Si lazima ikuwe gift, even a special moment.
Moment. Wow.
Twende kazi.
Nini?
Tuambiwe ni nani?
Hey, what's up, good people, wherever you are? My good name is dope_KID_KE on all social media handles. And always remember, I am their daddy's daddy. Ndio hii Valentine's imefika. We are walking on every door tukiwaambia, hey, what's up people, this is your boy Dope Kid alongside Mr. Trap King hapo ndani ya Keja. Kumbuka siku ya 14th tutakuwa kila mahali. Wewe ni wa Rumuruti, wewe ni wa Baringo, wewe ni wa Kisumu, wewe ni wa Nakuru, we will be there.
Tunazunguka, tunazunguka.
Tutakuwa pale.
Hey, utajua aje?
Courtesy of wenye hamjapata watu wa kuwapatia Valentine's, tutakuwa pale.
Sisi tutakuwa ma Valentine wenyu.
Yeah. If you don't have somebody mwenye atakusurprise na Valentine, just hit our DM. Tukute pale tuambie mimi naishi mahali fulani, mimi naishi Kasuku, mimi ni fan wenu, nataka mnitembelee.
Na tumesema Valentine is si nini peke yake gift, a special moment.
Tutakuja. A special moment with you guys.
We can offer that special moment to you ambao uko hapo home, ambao unasikia manzi, ai Valentine sina mtu. Don't be lonely because the Mr. Connect crew and Sawa TV be bringing you one of the best moments at your home, at your doorstep manzi.
Hapo nyumbani. And remember, you might be lucky kwa sababu we will be celebrating anniversary hapa ndani bado ya studio. Hiyo 14th bado ni anniversary ya studio.
Ya Sawa TV.
So bado kidogo Naomi Gichuki tunakucheki pale. Bado tutakuwa tunapatana, tuna interact one by one. Unacheki?
You know me kitu kinani.
Sifahamu. Hujatuambia majina.
Unasemaje?
Hujaambia watu majina zako bana.
Nimwambia mimi naitwa Trap_Arts. By the way, last time sijakuwa kwa show, sikuwa na feel poa, hata sasa hivi nasikia kuna vile sauti yangu haitoki ikiwa smart vile.
Kidogo.
Nimekuwa na some sore throats, but all is all, mafans wangu wameniombea. Naendelea kuwa poa, naendelea nikipona.
Don't worry, utafeel vizuri.
Yeah.
Yeah.
Valentino, uko na nani?
Ati niko na nani? Niko na timu ya Sawa pale mtaani. Tukitembea pale mtaani tukizunguka.
Yeah. Because naona time imeenda, hakuna haja tuende for commercial break. So tuambie. Unajua Valentine venye mimi naielewa ni siku ya wapenda nao.
Yeah. Yes, ni siku ya wapenda nao.
Ni siku ambayo it's a special day for the person that you love.
Yeah.
So, Dope Kid, as a special day, mi tajibu yangu, by then nitakuwa frank. Who is your Valentine?
Si tuanze na wewe juu ushafikiria. Mimi bado sijafikiria.
Hapana, nimekuuliza swali.
I've not yet decided because I have a lot of plans that ziko hapo kwa kichwa.
So you are undecided.
Bado sija decide. But before you finish saying what your Valentine is about, I'll be already have decided. So kama
Mimi hata mimi sijajipanga.
guys from home, what's your Valentine? Who are you taking out for Valentine? Remember, our SMS number is always 0779248588. And Valentine happens to be our topic for today. Tunaongelea about Valentine. Kwa sababu we only have tomorrow, Sunday and Monday, boom, it is here.
Valentino. Boom. Karash.
Watu wa kuspend wataspenda.
Nasikia tu wameshaanza kubook reservations of 1 million. Hakuna wengine wanasema wanaenda an air drive. Wanabebwa na chopa manze.
Bebweni.
Hujui kama ni mimi nimebook hiyo. Ebu, alafu mimi unajua saizi acha ni advice vijana. Acha ni advice vijana kidogo.
Bonga nao.
Because najua wallets zenu ndio zinaenda kwa your pockets. Hii masaa Valentine mkipatana kuna kajamaa kanafanyanga sanitization. Sitamtaja jina, ni brand hapa. Mkipatana naye usihepe. Kubali. Kubali kabisa. Utajiokoa. Utaokoa mfuko. Utajiokoa mbaya sana.
Aje, itaokoka aje?
Utapata huku nje kama you are spending money kwa kitu right, ama una spend money mahali hufai kuwa una spend.
Yeah, real. Mi kuna kitu moja nililearn na nilisikia kwa watu na nikaona ni kitu ya maana.
Don't spend money where you are not sure you are wanted.
Yeah.
Mtu unafaa kuspend pesa kwake, wewe msichana mwenye unataka kupelekwa Valentine, tuko na familia na wewe? Hapana. Mimi ni babako? Hapana. Spend where you are 100% sure wewe ni wa hapo. Sio mtu ukikosa charger anakwambia hata tumeachana. Unaona? But sasa pia mimi niko time in time, ukianza ni text alafu ukose kuweka full stop, it's done. Unanitext aje bila full stop? Siwezi date mtu illiterate.
For me, mi naweza sema Valentine, mi mtu naweza spend naye Valentine ni mtu na anafaa kuwa worth. Ni mtu anafaa kuwa ame dominate all my mind. Ati ile siku niko na shida ako hapo kunisaidia. Mtu niko na any kind of issue, nikiwa mgonjwa, nikiwa nini, ako hapo, ako ready kustand na mimi. Wakati niko broke, unajua kuna watu wengine nimeona ukuwa broke by the way, because hata ukuwe nani, hata billionaire by the way, even the most richest person in the world, kuna masaa anafikanga anasema ako broke. Kwa sababu ye kuna zile standards ziko zinakuja na kuwa na pesa mob, unacheki?
Yeah.
So huyo mtu mwenye anakusupport at that moment, mwenye aseme ah, huyu jamaa ananga do, huna do, mazee, huyo hawezi kuwa, is not worth, eh? Mtu worth manze ni ule mtu mwenye anaweza sacrifice anything for you. Na tukimaliza show uniulize ni nani, nitakujibu. I have one special lady, nitamtaja hapa. Leo ni leo, msema kesho ni mwongo.
Mkiwa pale home, do you have a special somebody you want to dedicate this thing to? Uko na mtu ambaye ni special kwako kwa maisha yako mwenye una feel this is the right person that I should give mazawadis to, mtu mwenye nafaa. Na nakumbuka last year a day like this, exactly one year, si siku kama hii, on 14th, I was interviewed kwa news na nilisema Valentine's Day is a two-way thing. Nacheki, it's a both ways thing, unaona? Hii mzigo wacheni kuwekelea wanaume.
Yeah.
Unacheki?
Yeah.
Mimi nakupenda, unanipenda. Nikikuja na ring, kuja na necklace. Nikikuja na chapati, kuja na maharagwe. Ukitaka unajua inakuanga it depends. Nitakusurprise kulingana na how I see you reacting.
Yeah.
Unacheki? Wewe uje niletea hata socks, una expect mimi nikupeleke kwa hoteli kubwa udishi over 20,000. Kwa nini? Ni nini nimeona kwako ya maana? Unacheki?
Yeah.
So hii ni stuff ya tu mimi natetea boy child hapa hivi. Juu watu wengi wenye tunaenda men conference nikiwa hapo ndani ni kwa sababu dem yangu aje ni surprise na kitu.
Tuko.
Sijasema dem yangu aje ni surprise na kitu. I'm trying to quote some words. Ni zinyimbo sasa. So inafaa kuwa both ways. Vile mimi najitayarisha kusurprise mtu, pia wewe should be tayari kusurprise mimi na kitu, si ndio? Sio kusema ati baby, unajua Karen amepelekwa Diani, Nyambura saizi yako pale Thompson Falls anajibamba. Wewe hujui chenye Nyambura amefanya hiyo mwaka mzima.
Yeah, alafu to add on that, ladies ama wanaume pia, kuna wale wanaume wako na wana pressure their girlfriends.
Unaona?
Valentine haimaanishi I must spend. Haimaanishi ati ni lazima nikupeleke those huge places. Yeah? Valentine wakati the way mi nimeishi kuona kwa watu wasi wanapendana ni it's a special moment of love.
Yes.
Ni time yenye mnakaa pamoja kama watu wawili ambao mnapendana ama kwa mtu unapenda. Eh? Najua Valentine means love.
Yeah.
Inaweza kuwa kwa mtu mnapendana, your spouse, inaweza kuwa kwa mtu unapenda, unacheki. Pia mimi naamua niende kwa children's home. I offer my love to those kids wenye wako hapo, niwaambie shike. Ndio nasema kuna watu unasikia mna pressure, unasikia ai, mi beshte yangu alienda anapelekwa na huku na nyuki, anapelekwa Mombasa, wewe umelalisha kiatu, wewe kwani ni mwanaume aina gani? No. Huyo anaweza kuwa amepelekwa Mombasa lakini hajui kenye huyo mwanaume anafanya. Hajui, anaweza kuwa amesema "Ah, acha nimpeleke ndo asinikule kichwa.
Yes.
Nifiche makosa yangu."
Yes.
Unacheki?
Yeah.
But kuna ule mwenye anasema leo tutakula kaugali, ni bai kama tumbo. Yani to change to the environment ikae tofauti, just as a special day for us. But kuna mtu atasema hiyo ni ufala. Ujue hiyo kitu imetoka deep down from the heart.
Deep from the heart.
Yeah, cheki, msicheki the material, hizi materials zenye mnapatiwa ati manguo manini.
Yeah.
Angalia kenye anakufanyia. Mimi na believe that materials zitakuja kuisha, but emotions na love, affection, hizo vitu kama hizo ndio mimi naona kama ndio love. It's not money, it's not clothes. Hizo vitu zingine tu ni si pesa itaishi kuwa. Yeah? But
Mi naona reason inaangushanga Valentine's ni too much expectations.
Bas.
Wachana kukua na too much expectations. Wacha kitu flow.
Ijipeleke yenyewe.
Kama umeamua kusurprise na githeri, well, hiyo githeri hujajibaia, ni pesa ya mtu ameingia mfuko.
Kula. Yeah?
And stop comparing your boyfriend with other boyfriends. Huu msee ndo ulitaka, ama acha niache kutumia boyfriend sana, kuna dem aliniambia tunaingilianga madem sana. Stop comparing your girlfriend with other girlfriends. Remember, ama girlfriends wengine unacheki pale nje, kuna their weaknesses zenye our expose nje. Na huyu dem yako kuna watu wengine wanamprefer kwa sababu kuna weaknesses zenye wewe unazijua na hazijaji expose pale nje. So the moment umekuja umeanza kucompare mtu, unamwambia babe, naonanga Karo akiosha nguo mapema na wewe unaosha saa 8. That's the end of the thing. Hapo sasa umeanza kuanguka mtihani. Unaona?
Kulinganisha mtu na mtu mwingine.
Ukianza kulinganisha mtu na mtu mwingine, remember ukimpenda alikuwa huyo mtu mwenye hako. So if you're tired of loving this person and you think the other girl mahali pengine ako fiti ama the other guy mahali fulani ako fiti, wewe ndio uko in the wrong place. Amuka usafiri, utafute huu mtu mwingine. Unacheki? Comparison ni kitu mbaya sana. Na hakuna kitu mbaya, you will never make it. Hata Valentine's haiwezi bamba ukiwa na a lot of expectations that you are comparing people to watu wengine. Unacheki? Mimi ni Dope Kid. Ukinicompare na akina Bahati na akina Milly wa Jesus, it won't make.
Haita make sense.
Endo date Milly wa Jesus ama KabiWaJesus kwa sababu unataka kupelekwa Dubai.
Yeah.
Unaona? Alafu kuna time.
And that's why mimi nasema you are Dope Kid. Wewe si Kabi.
Bas.
Wewe unaitwa Dope.
Yeah.
Na ule anaitwa jina yake.
Alafu unaambiangwa kuna time. Unacheki? All these good things huwa zinakaa with time. Natetea boy child mwenye ana kakitu kwa mfuko saizi na dem yako maybe ako na do, dem spoil huyu boy kama uko na pesa. Huyu boy hana kitu na ni mgenuine, ana anything na anakupenda.
Na anakupenda.
Unaona? Spoil huyu boy, mpeleke outings, mpeleke place big big, kwa sababu si makosa yake kukosa do. Unaona ana struggle. Unaona? With time, unajua unaambiangwa kila mtu anakuanga na one chance in life ya ku make it.
Yeah. Yeah.
Unaona? Maybe saizi ni wewe dem uko na hiyo pesa, huyu boy hana do. Juu umeona hana do, unaanza kummistreat, unaona huyu boy anakaa aje.
Is half a man.
Yeah, unaona? Kama kuna siku tu fulani hapa dem amenitext bana, ananiitisha 7K mara moja. Mbia kama unanipenda nitumie 7K. Nikafunga macho hivi nikasema this is not love. This is torture. Na kufungua macho hivi, kufungua macho hivi alikuwa ashakula block size yake.
Same thing. Mimi?
Sikumblock kwa sababu aliitisha pesa mingi. Ni juu time ya hiyo pesa bado. Unaona? Sitakupea 7K saa hizi.
Kwanza inakuja na condition if you love me.
Kama unanipenda nipe 7K. Kumaanisha you are here kwa sababu azi. Mi nilifunga tu macho kufungua kasimu nikachukua block, blacklist, unfollow Instagram, kila mahali, yani pages zote, akapotea kwa maisha yangu kabisa.
Usimcheki. Yeah.
Kwa sababu huu ni msee mwenye ako hapa juu ya material things na world things. Na hizo ni vitu zenye yeye hazita kuhelp. Nimekupeleka Diani. Umejibamba. What next?
What next?
Acha kudanganya hapa ati na life is for the living. Ni for the living, yes, lakini hiyo time bado. Hiyo wakati bado, si ndio? Time yangu ikifika ya kukupeleka Dubai nitakupeleka. Na kama haikuwa kwa timeline ya God, sio mimi nitakupeleka. Unaona? Kama God hajanisaidia mahali ati boys lazima uende Dubai, haita make. Unaona? So acha kupressure chali yako. Chali acha kupressure demu yako ati lazima akupatie sijui mtoto at the age of 21. Enda na pesa ya God.
The fate itajileta.
Yeah. Kama God ameamua ni 21 ni 21. Kama God ameamua ni 70 ni 70. Hakuna rush.
Hawezi change, na hawezi change.
Hakuna rush.
Hakuna.
Na kama una feel mahali uko comfortable, it's always right to move out of your comfort zone.
Yes. Yeah.
Unaona?
Hakuna haja ukae mahali unafinyiliwa ama unaona unafinyiliwa and yet you have a decision. Unaweza move out. Ndio hata unajua the more unafinyiliwa pia unatesa mse mwingine hapo. Nitapa example, kuna last week kuna mtu I was tulikuwa inaitwaje?
In a relationship.
Not in a relationship. No. Tulikuwa tunaongea. Ni kuongea, inaitwa kuongea.
Ku have some words, majadiliano.
Majadiliano. Unacheki? That Chile, I was almost making a decision to go serious. Unaona? But hapa mbele mbele akaanza kuniambia, kuna mabeshte wangu wanapelekwa ni mahali fulani, nacheki Two Rivers, unajua Two Rivers and huko akaniambia sasa mimi naweza ni surprise, I know you love me, kitu kama hiyo. Kakanga hivi nikafikiria. Hii kitu hatujamaliza even, hata hatuja make any decision yet, na bado ushaanza kusema stuff kama hizi. Alafu ako na guts ya kusema, najua ana watch show, ana watchingi hii show mbaya sana.
Kwani
Ana watchingi hii na hapo. Ako na guts za kusema, mbona mtu wa TV haizi manage kupeleka kitu kama hiyo. Now that's where I was coming. Niseme that usiwahi judge msee na job yenye anafanya. Usione Dope Kid hapa ni host.
Mimi ni mimi, si mimi.
Usikie, hata ujike nataka kusema wewe si wewe nini.
Wacha. Sema Gesho is our director.
Usione Dope Kid hapa is a TV host ama ni sound technician wa TV.
I have no. Yeah, the baddest.
Yeah? Alafu just because of his job that unataka kumtocha. Ako na do, but imaanishi hiyo do ni ya kuwaste.
It has some plans. Unaona?
Yeah, it has some plans.
Na ndo tumwambia wacha kitu flow.
Yeah.
Usiplan kitu, wacha flow.
Na wacheni kutupanga.
Wacha iende venye tena.
Wacheni kusema mimi naweza taka gift inakaa hivi. That's not a gift. That's a command.
That's a want.
That's a want, eh?
That hizo ni wishes unafanyanga siku ya birthday, sio siku ya Valentine.
Sasa hii gift, mimi naamini gift ni kitu yenye mimi nafaa kukupea. Mimi mwenyewe kenye nimependa, naona it's worth, nafaa kukupatia hii. Now that's a gift. Do not demand what you want. Wacha upewe.
Na ukiona kitu boy wako amekusurprise naye ama demu yako amekusurprise nayo, hiyo ni kitu ameona umekuwa ukihitaji. Unaona? Ni kitu amekuwa akikucheki cheki. Unaona? Mimi nikikuja nikusurprise na top ya 30 bob, nimeona hii top inaweza kukalia fiti sana.
Kwanza nimekumbuka.
Si ati ni doo sina.
Kwanza nimekumbuka kitu. Kuna mahali tutaenda na direct na our producer today.
Aha, wapi?
Kuna surprise.
Leo leo.
Si leo, lakini iko.
Aha. Nimeona message pale imemwambia Valentine tofauti na birthday. Tutaisoma pale. Viji Muthoni, big up, you are a good fan, una watch pale, unatazama pale ndani. So, nilikuwa nasemaje? Usi force kitu. Kama umekuja kwa Charlie kwa sababu ya pesa, na huyo kijana ajue uko hapo kwa sababu ya pesa, mind you me, haupendwi.
Mwambie haupendwi. Ama kama mnataka uwe demu unataka challenge ya do, si mwambie. Na yeye pia maybe kuna reasons anakutaka.
Kuja niambie Dope Kid, by the way, nakuonanga kwa TV, nataka kuwa famous. Nataka unifollow kwa Instagram. Mimi sikutaki, nataka tu hiyo fame yako.
Bas.
Na mimi nitakwambia ni sawa, pia wewe ni mrembo, nataka kukuona tu. I just want to see you. Si ndio? Unaona?
Umedelay hapo ba.
Juu hakuna kitu kingine unaweza taka kwake huyo, si ndio?
Kuna by the way.
Ni kumwona na kama uko na do maybe tutake pesa yako. Unaona? Tunakuwa ikuwe tu goal goal, isikuwe ni mahali ati ni mimi unanifinyilia. Kwa nini unifinyilie?
Mbona utese huyu kijana umwambie unampenda?
Kwa nini unitese bana?
Grow feelings bana. Aanze kulia.
Bana.
Achukie wasichana bure. Hakuna haja ama ulilishe kijana, wewe unataka vitu zingine, ulilishe msichana wenyewe bure, aanze kuchukia vijana. Na labda kuna crush mahali anapenda huyo msichana, umeharibia sasa huyo kijana.
Bana umeharibu form bana.
Umeharibu, umechoma bet.
Unashinda umepost, umeshinda umwambia kijana ni post, ni post na umpendi.
Anakupost, anaharibu market.
Anaharibu market, watu wanafikiria shetani, shetani ashindwe.
So my guys, manze kumbuka this is Mistari Connect. Unaweza tuambia hii Valentine unaiona aje?
Unaicheki vipi?
Is it hot ama ni extra hot ama ni cold?
Na usiharibu time ya mtu. Kama umpendi umpendi, asonge.
Hii ndio masaa by the way mnafaa mwambie watu. Ndio msave your pockets.
Kama unipendi,
Watu wengi wataachana by the way. By the way, Valentine inakuanga siku moja inaweza unite watu ikuwe bond strong ama muachane by the way. Inakuanga siku ingine crucial sana.
Kama unipendi, niambie haunipendi.
Na utaelewa.
Nitaelewa. I'll try to understand. I know itakuwa hard, itakuwa deep sana, but I'll try to make it ikae real.
Wenye hampendi Dope Kid mwambieni.
Unacheki? Si mimi as in. Bele ni fiti kukua open, ni fiti kukua unajua this a hater, lakini ananitazama kumaanisha kenye nafanya inamfurahisha lakini hanipendi.
Hakupendi.
Unaona?
Kama mnipendi pia niambieni.
Kuliko umekaa tumeshinda na wewe, tumeishi na wewe, tumefanya all these things na wewe, alafu huku mwisho mwisho atakuja kuona message kwa simu yako. By the way, unajua sipendangi Dope Kid. Nakanga tunayajua yeye ni famous.
I don't know what I feel about you.
Hii kitu ita hurt. Hii kitu ni kitu tokangi kwa roho na ni kitu mbaya sana. So if
Alafu anza kusema si hata ulinitumia, tulitumiana.
hakunanga kitu kama kutumiana. Mi kwanza hakunanga kitu kama kwanza sipendi msichana anasemanga hizo vitu ama mwanaume anasemanga hizo. Sipendi kabisa. Kama unajua uko kwa relationship ukuje ati wewe unaiendingi ukisema ati nilijua tu atanitumia. Hakuna mtu ametumia mwingine. Mlikuwa mnapendana. Unaona? Zile happy mlikuwa mnaenda, hakuna mtu ametumia mwingine. Mlikuwa mnaenda because of love. Unaona? Ile pesa mlispend mkikunywa, mkinunua vitu, mkikula manyama, hakuna mtu alitumia pesa ya mwingine. Mlikuwa mnapendana. Ile pesa ulimtumia ya fare, ile pesa alikula ya fare, hakuna mtu alitumia mwingine. Hakuna kitu inaitwa kutumia kwa hii relationship. Ulisema yes na yeye alikwambia can we? Unaona? Mbona ukusema alitumia maneno yako kusema kujiambia yes? Hapa hivi ni two way thing. Ndio nasema hii kitu kwa mapenzi inakuanga two way. Everything you do in love, do it ukireconsider you are not doing it alone.
Mnafanya wawili.
Unaifanya kwa sababu mko wawili. Ukipost kitu status, wewe msichana, hey, personal, hii ni personal.
Aha, twende kazi.
Ukiweka kitu status ati
Aha. Iseme bro, let it come out. Ni Valentine bro. Tunaenda men's conference.
but this thing is very bad.
Na naona kuna mahali unaenda kwa mkutano with a producer pale Laban.
Tunaenda mkutano wapi? Tunaenda men conference.
Sinaona mko na ka live fulani hapo, nimegoja kusikia.
Yeah, tuko na live masaa ingine hapo kidogo kidogo, lakini kama tafadhali, Mkidate, remember your opinion may hurt the other partner.
Aha.
Unaona? Na hiyo ndio topic tutakuwa na leo usiku. The decisions you make, unafaa unakuwa fair to the other opponent. Unaona?
Yeah.
Utaenda pale WhatsApp status, uone meme imeandikwa mnafikirianga na date lakini si date. Unaona?
Yeah, nadhani mimi.
Wewe imekufurahisha. Unaona? Imekufurahisha, unakachukua, unaka upload pale kwa status.
Unakapost. Ndume inaona.
Jamaa wako anaona. Wewe ilikufurahisha, kwake imfurahishi.
Yeah, anaona
Yeye anaona hii ni kama ni real thing. Unaona?
ni kama message anatumiwa. Nime experience hiyo.
Ama unakaa unaona demo ameona kitu status, anasema kitu tu hii kitu ilipostiwa. Hii inasema deep from the heart.
Aha.
Dem anaona status imeandikwa chali yako ako na akili ama ni kama wangu. Unakaa una imagine. Huyu dem ananibebanga.
Ndio post hiyo ni kama alifikiria pia mara mbili.
Unajua ile kitu maybe ana intention mbaya. Lakini yeye amesoma ikambamba, lakini think about the other partner, ana feel aje? Unaona? Think about the other partner. Alafu unajua dem ukimshika akifanya vitu kama hizo, the only kitu yenye anajiteteanga nayo anakuambia si unashinda ukipost wasichana. Hiyo ndio dem tu anajiteteanga nayo. Ati nitakwambia mara ngapi wache kupost post hizo vitu unapost. Hiyo ndio dem anajiteteanga nayo. Lakini mazee, everything you do in a relationship, jua mko wawili. Fikirianga outcome. Wewe unafikirianga outcome ukifanya kitu. Mimi ni kama nakuanga na kishetani na kigod ndani yangu. Hata mtu akinisalimia nikikujibu najuanga itakuaffect aje. Ni kama uniambie unaenda wapi kesho.
Nataka nifikiri nikimwambia naenda mahali fulani maybe itamuaffect, maybe hiyo, ama mtu tu akuja niulize Dope Kid uko na pesa ngapi sasa hivi? Unaona? Nitakuangalia hivi nione nikikwambia 10,000 nitakuwa ni kama nime self esteem, nimekushukisha class kidogo, ndio? Yaani wanafikiria what next, nini ina come next, unaona? Nikikuangalia naona unakaa nyewe vizuri, nyewe una ni si kukujaji, lakini nikikuangalia nione nyewe hata nikitembea, tukitoka tukutembea na watu, unaangalianga mabishto wenyewe unatembea na wao, unaona ai, wacha ning'are, unaona? Juu unajua wenye unaenda na wao. Kuna wengine unaendanga nao unasema ai, hapa sitang'ara sana, unaona? Kwa sababu unaweza piga luku ukue watu waanze kusema ai, jamaa iko na show off, unaona? Na unafaa kumind watu wengine wanafanya nini. Ni kama wewe mtu unaenda meeting ama tuseme mmeenda madem hii Valentine's tu, mnaenda madem na machali kwa base, alafu mnaambiwa mchange change pesa. Unaona mimi niko na demu yangu hapa nimetoa 200. Wewe na kierere yako unatoa 5000 huko. Una try kuonyesha demu yangu nini?
Una do.
Una do? Ni nini unaonyesha sasa? Una try kudu? Acha bana, acha mambo yako bana.
Acha. Vitu zingine kucheza. By the way,
Mimi nimetoa 200 vizuri tu genuinely ndio niko na hiyo 200.
nikashout 200 ndio muelewe sina any. Hata
Tushamaliza machupa zote zimeisha kwa meza. Mnauliza mko na kitu kingine kwa mfuko tununue? Hii man, what are you trying to do? Stop trying to embarrass me in front of my girlfriend. Usifanye hivyo.
Si fiti.
Si fiti.
Unajua even if hata kama msee anakupenda, alafu ukuje ufanye kitu kama hiyo, kuna ile ka esteem kanaendanga. Unaona,
Mpaka hata unajidharau. Unaonanga watu mpaka unashindwa, hata hii meza sifai kutoa comment, acha tu ninyamaze.
Alafu maze kuna hii kitu ingine, hii Valentine. Kuna maboys wako single. Mumesema mtakuja kumeet, eh? Ni maboys mseme tutakuja kajioni hivi. Tukule kanyama kama wanaume, alafu tuongee mbili, alafu tu mtu afanye kile atafanya, unaona? Lakini utapata kuna majango umejipaka kabisa, unajua we ni ndume. Wengine wanakuja na mademu.
Bana. Bana mnakuja na mademu.
Unakuja mademu bana, eh?
Ukiamua ni wanaume ni men talk peke yake, wacha kutuletea wasichana.
Sasa singeacha demu yangu nyumbani nini? Sasa hata mimi nikuja manzi yangu bana, alafu unapata uko solo hapo manzi, eh? Hadi unafanya huyu kijana ana self esteem inaenda chini.
Mpaka mademu anaanza kuangalia boy anashinda, wewe boy ni kwani uko na kasoro bana?
Kwani hakuna mahali unaweza enda? Hiyo labda ni kwake.
Sasa umeenda tuseme ni kitu kama house party. House party ndio zinakuanga mbaya mbaya sana. Na house party unajua zinaanza climax ya game inakuanga ni truth or dare. Wenye mshaenda house party mnajua climax inakuanga wapi. Juu after everything lazima kukue na truth or dare, alafu ifike mahali watu waseme hatutaki truth.
Ni
Twende na dare peke yake. Unacheki? Na wewe uliambiwa mnaenda men talk. Majamaa zimekuja na madem. Wewe uko tu hapo bure bure uko.
Na wewe tena na demu ya mtu.
Sasa wewe dare zenye unapewa ni enda nyumbani. Enda upike. Ah bana. Acha hizo vitu bana.
Very bad.
Acha hiyo mambo bana.
Very bad.
Usifanye kitu embarrass watu ama uoutshine, ujionyesha tu wewe ni mnoma zi.
Yeah.
Tunakuja na slippers, sisi wote tuvae slippers. Unaona? Tumeamua ni event ya kupiga luku, piga luku like you are not sparing anybody.
Piga luku. Yeah.
Tumesema tukuje na ma girlfriend, glow your girlfriend. Mvishe akae fit.
Na kama huyu ana ambia best ya demu yako, demu yako akuja best yake.
Ambia maybe fanya hivi, kuja na best yako.
Saidieni kijana.
Lakini unajua unaambianga dem hivi anaona hivi ndio mnafanyanga. Kama huyu hana demu na unaambianga demu yake akuje na best. Lakini ni kuokoleana tu. Ama kama uko na doo mingi, hivi tu kiwanaume tuifanye kiubuda. Kama uko na 5K, niko na 2K. Tumeingia kwa meza, tunataka ama niko na 2 so uko na 5K. Tumeingia kwa table tunataka kununua drinks. Usipayuke mambo ya pesa. Muite kama mkutano. Kuna ile yenye majamaa wanasemanga tabu kama venye tuongee kidogo. Unaacha mademu hapo. Unajua mademu hawajui nini inaendelea. Mademu ni maselfie tu na kunywa kunywa zenye wajua wanakunywa nini. Wajua wanakunywa pesa gani. Mtoke hapo nje, muongee waambie bro mimi niko na 2 so. Akwambie mimi niko na 5K. Hiyo ni 5200. Shikanisheni pesa. Nyinyi wote mko na 5200. Pesa yote yenye mtakula kwa hiyo meza ni 5200. Hakuna ati bro umebaki na ka 50 mahali. Zi. 5200 iishe.
Hiyo ndio pesa iko hiyo nyumba.
Hiyo ndio pesa iko kwa hiyo meza.
Ukifika mahali 5200 ishe ni mkwambie tu madeni ni hivyo sasa masaa kwenda home imefika.
Imewadia.
Imefika. Hakuna ati nasikia kama sherehe imeshika tuongeze. Unaongeza nini bwana? Unaongeza wapi? Na unajua unanijua vizuri vile niko. Stop it. Bana.
Yeah.
Unawaambia aje watu?
Mimi nawaambia ati Valentine is coming. Stay safe. Kuna magonjwa huku nje. Na mjibambe na ikuwe, mfanye ikuwe kitu wote. Si kutesa msee. It's not torture. It's not slavery. It's just like a normal day.
Yeah.
Hivyo tu. Alafu sasa naingia comment section. Huko kumewaka.
Kumewaka moto.
Mtege masikio. Nitaanza hapa na msichana mmoja anajiita Viji Muthoni. Viji Muthoni big ni top fan wetu. Anasema tuko ndani ya show Valentine edition. Sasa juu 13th ni birthday yangu, si mniimbie happy birthday song alafu boy child ajue birthday gift na Valentine siko kando ka. I think hiyo si message yetu.
Anasemaje?
Anasema birthday yake ni 13th.
We.
Eh?
Amenipata, niko na kitu kama hiyo.
Eh?
Lakini sita mention hapa.
Uko na kitu kama hiyo? Amesema ni 13th, eh?
Niko na mtu tunashare.
Na anasema birthday yake ni birthday, anaambia yule mwenye anatumia message. Gift ya birthday ni kando na Valentine ni kando.
Iko mwingine bana. Valentine's ni 14. Anataka amepressure chali yake ambaye heels. Heels za 8500.
Mashallah.
Boyfriend akasema atanunua.
Oh.
Kidogo ika happen kwa kalenda bahati mbaya 15th ni birthday yake.
Mashallah.
Kitu kama hii bado.
Kwisha.
Our director on the 13th unapeleka mtu surprise mahali. Mimi naweza kuadvise vizuri ndio usitumie pesa. 13th kuna Manzele coming to Nyahururu. Pale ndani ya nini Gardens, Royal Gardens. Hapo ndani utaspend only 300 bob. Kila kitu kingine atapewa. Kuna swimming, kuna nyama, kuna kuswim zile maswimo.
Nyama bure.
300 nimewapunguzia bei.
Umechanua wanaume.
Kama uko Nyahururu pale Nyahururu Royal Garden. Isho Matatu.
Matatu.
Hizo zingine zote utapata bure.
Bure. Ngoma Nyama
Bure. Chakula bure, nyama bure, kudance bure, ngoma bure.
bure. Bure. Bure. Cake cutting bure.
Bure. Hiyo ni siku ya birthday yake, mpeleke afurahie huko. Tumekurahisishia kazi ya director.
Yeah.
Hiyo siku hata usiikie sema hivyo pesa nione. Lakini hiyo siku ukitaka tushikilie tutashikilia. Wewe peleka mrembo.
Peleka bibi.
Peleka mrembo out.
Si mrembo.
Peleka bibi. Bibi ni mrembo. Usiseme si mrembo.
Bibi mrembo.
Bibi ni mrembo. Peleka mrembo out, afurahie, akuwe na good time.
Asikie ako na mzee, ako na mzee anamuita Avuyanze.
Avuyanze, aone Manzele. Aone Manzele live live.
Manzele wewe. The Free Master.
The Free Master we. Pale ndani ya Royal Gardens. Big up, turn up, turn up. Tutakuwa pale pia sisi, mtatupata pale mida ya saa 10, saa 11.
Yeah. Tuendelee na comments. Show hiyo anasema tuko ndani ya show na wacheki Dopki na Tra Valentine plan still in progress. Naomi Gishuki anasema tuned. Zack Mzalendo anasema Valentine is here.
Zack Mzalendo anasema Valentine imefika. Nampata fine.
Naona Khalifa Kayole anasema tuned. Laban Mwina anasema ako in. Faud Ahmed anasema poa sana. Waridi Gitonga anasema boys tuned.
Ule tutakuwa naye pale ndani ya Manzele live.
Mtakuwa naye?
Tutakuwa naye pale, amelipa, ashanunua ticket.
Pale mimi sijajipanga bado.
Si ati ni mimi nitakuwa naye.
Sijasema wewe utakuwa naye ama nini? Mimi nasema mimi mwenyewe sijajipanga kivyangu yani.
Umeongea mbaya pale. Tutakuwa sote pale. Endelea na comment section.
Kabaya. Ni kabaya.
Nasemanga when you ask it to deliver. Remember tuko pale ndani ya live Facebook pale ndani. Don't mind us, tuko pale. Ukitaka kutu SMS kututumia harafa fupi ni 0779485888. On 14th we are not taking anybody to Valentine's. Tunakutana na nyinyi mlango kwa mlango, yani it is a road show pale ndani ya 14th. Si ndio? Tuendelee na comments pale chini.
Sasa nitapiga watu wako.
Mbaya sana.
Kijana Nahashon Gaston. Kuna mwingine anajiita Mary Size ako ndani. Kaidi Fakayole, Viji Muthoni, Laban Muhinda, John Tuo, Wageshi Ojongoi, Waridi Gitonga, Gishohi ako ndani. Yani one of the best shows manze tuko nazo hapa Connect. Manze.
Iko watu wametune in hapa ndani mbaya sana, nataka ni wa mention pia wao haraka haraka tukisonga. Wale wenye wamekuwa live pale ndani ya Facebook. Tunaona mtu wa kwanza anaitwa Jennifer Wanjiru. Big up Jennifer Wanjiru, fire emoji kama 1 million. Kuna Anduta, kuna Vivian Mumanyi, kuna Baby Girl. Baby Girl, wewe ni nani? Wewe ni nani? Unapelekwa outing na nani? Kuna Favor Muthoni, kuna Lily Kuto. Wa, Lily Kuto, big up. Kuna Rachel, kuna Negma Osman, kuna Kisii Berry anasema mine is a club for the people who are waiting for the Valentine's. Aha, you people are blessed. Huyo ni Kisii Berry anasema sisi watu tumebarikiwa na sisi tunakubariki Kisii Berry. Kuna Dorothy TLT, big up Dorothy. Kuna Sheila Powers, kuna Lin Lin Lin, big up. Kuna Meli Suzan Fire emoji kama 1 million. Kuna Levinda Wasike, kuna Damadi, Damadi, big up kama Diana B on this. Kuna Stella Otama, kuna Masira Pora 254 2, oh, 245, sio 254, 245, hiyo ni kodi ya wapi? Huyo anatuwatch from diaspora. Kuna Zipora Kabiru, kuna Regina Sunguti, big up, big up, big up tu sana na wakujianga na mabig up zile moto moto. Kuna Lucy Njeru, kuna Fatma Ibrahim, kuna Sheina Toma, kuna Esther Njoroge, kuna Hana Wairimu, kuna Douglas Kazibwe na kuna Selina Babra. Watu ni wengi hapa down, lakini wengi ni madem kwa sababu madem nyinyi ndio mnataka kupelekwa nje. Kuna mwingine hapa anasema you guys never disappoint, Mistari Connect for life. Big up sana, tunawapenda sana. Anajiita jina Eunice Mbata. Valentine's imekuja na watu. Remember, if you want to be big up hapa hivi ndani, remember to like pale ndani ya Facebook, tutakupatia a big up like never before. Au watu wote wenye nimewa mention pale wako ndani ya Facebook, wako ndani ya YouTube live pale, mwakute pale, msubscribe kwa their YouTube channel, si ndio?
Yeah.
Wote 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 mwapate pale, na kama unataka big up, remember to DM me pale. Alafu kuna mtu alikuwa ananiuliza about an interview. For now, samahani sana, we are charging interviews. Ama tumewambia vibaya? Tutakuwa tuna charge interview na samahani sana to our fans. Kwa maana lazima tu charge interviews kwa sababu tukisema interviews ni bure, tunapata a lot of jokers wenye wanakuja not with the aim of the interview. Interview haiwasaidii, wanakuja tu kucheza mchezo mchezo.
Yeah.
Kwa sababu mtu alisikia wimbo kwa redio ama aliamka usiku akaimba wimbo, anaona yeye ni msanii. For now we are charging interviews kwa sababu we don't want to grow brands zenye zitaenda huku nje zikuwe wasted. Mtu apate fellowship ama mtu akuwe famous alafu ashindwe ku control fame yake.
Yeah.
Unaona, aanze kutusi wazazi, aanze ku misbehave vibaya kwa community. We don't want that. For now we are charging interviews and it is very cheap. You can hit my DM, you can hit Trapkins DM. Unaweza tukuta pale ndani ya Sawa TV kwa sababu tumeona tuna grow fame na mtu anaenda pale mtaani anakuwa hata hawezi ambua, kama ni mwanafunzi anakuwa walimu hawezi mwambia kitu. Kama amekuwa ni mwanaume anaenda anachapa bibi vibaya sana kwa sababu anasikia yeye ni famous.
Yeah.
So to avoid that one, wacha tukue na serious people. Na kama wewe ni mtu pale nje na you'd love to endorse us, unaweza tamani sana kusponsor this show, kuipatia thumbs up. Tumekuwa tukikubariki, maybe tumekuwa tukiadvertise, tukiadvise watoto wako, umesikia kenye tumebonga hapa ni kitu ya maana. You can reach us out kupitia mitandao zetu on all social media handles. Pia pale ndani ya Sawa TV unaweza sema hawa vijana wa Mistari Connect wamenibariki sana sana sana, wamekuwa wakiongea vitu real, vitu zina happen, wamekuwa wakinifungua macho. Text pale, pesa yako kidogo inaweza promote hii show, si ndio?
Yeah.
Yeah, hakuna pesa yenye tunakataa, yaani hakuna pesa yenye tunafinyilia chini. Na kama unataka tu brand kampuni yako, bado tuko ndani kwa sababu ya kitu kama hiyo. Tuna brand kampuni, tuna mention, inatokea hapa down kwa hizi maandishi. Unawaambia nini?
For me, mi naambia manze the support itakuwa tu sawa. Na these small changes zimekuja due to the management na tumegrow na tumegrow na we want to grow brands, serious brands. Hataki jokers, that's why kumekuja na hiyo small change, but don't worry, ni kitu tu ya.
Ya kuongea, msishtuke.
Yeah, msishtuke mafans wetu wenye mmekuwa mkitufuatilia tumseme sasa sitawahi hostiwa na Dope Kid. Unaweza hostiwa na Dope Kid. Kitu ni wewe uko na ngoma yako safi. Uko na video yako safi. Unataka kuwa interview. Pesa yako kidogo. Kidogo tu. Kama kasponyo pale nje kakam kwa kusponsor. Kasema nimelipia hiyo show kijana, mpatieni interview. Interview mzima. Hata hatutaongea. Ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Ni wewe tuna brand.
Yeah, so naona director ananiambia time yetu imeenda. Nimepitisha masaa. So remember my guys, my name is Trap_Arts and I love you so much.
So guys, I appreciate for the most following. Mnifollow pale mpaka natetemeka na appreciate sana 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 sana. Let's continue creating, growing brands ndani ya Sawa TV hapa na Mistari Connect. I love you so much guys. Go follow me on all social media handles at dope_kid_ke.